Habari za wakati huu mwana Double Updates, popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, na kwenye ulimwengu wa siasa kama kawaida nakuletea recap, na recap inakupa nafasi ya kupata details kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo imefanyika kwenye ulimwengu wa siasa. Kwa mtasari, baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunaangalia hapa ni opposition kutembelea afisi za IG, Inspector General, wakisukuma swala la serikali kuchukulia hatua baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona. Kwa mfano juzi kati hapa mashambulizi ambayo yalitokea huko Nyeri, Othaya, si ndio? Wakati Rigathi Gachagua na timu yake walitembelea kanisa la ACK, lakini pia vile vile nilikuwa nawasikiliza opposition leaders wakizungumzia mauaji ya vijana ambayo ilitokea kipindi cha nyuma wakati Wakenya walikuwa wanafanya maandamano, pia hizo kesi zishughulikiwe. Lakini ukiachana na hiyo tutaangalia rally ambao William Samoei Ruto alifanya Kisumu, kwa sababu nilikuja kugundua pia na sisi wananchi at some point tuna shida zingine ambazo tukiendelea nazo, I don't think sio shida, lakini ni vitu ambavyo tunavi entertain wenyewe kwa wenyewe kama wananchi, na ndo baadhi ya vitu ambavyo vinatuzuia na sisi kupata haki. Lakini pia baadaye viongozi wa upinzani au ukipenda opposition walifanya rally hapa Nairobi Marikiti pale kwa soko, wakawa wanazungumza na wafanyabiashara pale, wakaongea mambo mengi, lakini pia hiyo tutaangalia. Bila kusahau mwisho kabisa, hii mimi natoka kwangu kama mtu ambaye pia nimekuwa nikifuatilia siasa kwa muda sasa, and I can advise akina Rigathi, akina Kalonzo, akina Eugene, akina nani, Martha, Matiang'i, jamani, hebu sasa tokeni Nairobi. Mmekuwa hapa Nairobi, mmeongea na watu, and unajua advantage au uzuri wa Nairobi ni kwamba hapa, kitu cha kwanza, kuna vijana wengi sana. Cha pili, watu kidogo wanakuwaga wameamka and wanaelewa vitu vingi. And I'm not saying that hizo sehemu zingine, rural areas or lugha nyepesi tunasemaga ushago. I'm not saying that wao hawajaamka, lakini trust me, hapa Nairobi watu wanajua vizuri sana, hesabu zipo na tayari zishapigwa. Ni kura tunasubiri kwa sababu huko tayari watu washaamka. Kwa hiyo yani itakuwa vizuri kama watakuwa wanakimbizana na William Samoei Ruto huko mtaani, and I'll tell you the reason why, kwa sababu wakimwachia time na wampe muda, Ruto ni mtu ambaye akili zake waga zinapiga very fast, na utakuta watakuja kulemewa huko, kwa sababu utakubadilisha mind ya mtu dakika moja sana, mtazamaji wangu. So mimi nakukaribisha hapa wewe ambaye unanitazama kwa mara ya kwanza, tumekuwa hapa kila mara, nakushukuru, lakini kubwa zaidi hakikisha una like the video, ni support kabisa. Yani ukilike the video utakuwa umeni support, na ndio maana nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Lakini wale wa kusubscribe jamani, make sure unajiunga na familia kwa kusubscribe. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini wale wa kushare, subirini bwana, tupatane mwisho wa video, then everything is gonna be all right. So bila kupoteza wakati, mimi nataka nianze na opposition kwenda kwa police IG, kesi ziwe solved. Waanze na hiyo ya Othaya, wakimalizana nayo si waangalie hizo zingine. Sikilizeni opposition, tafuteni vitu vya kufanya tafadhalini, tafuteni vitu vya kufanya. Kina Rigathi, kina nani, msio watu ambao wanaonekana wana time ya kuwaste. Hii time ni kidogo, as much as kuna mtu anaweza akaona kabisa bado tuna muda. Hii time ni kidogo, sasa tafuteni vitu vya maana vya kufanya ndugu yangu au ndugu zangu, kwa sababu niambie leo Kalonzo, Eugene, Matiang'i, Martha, nani wote wamejibeba wanaenda kwa IG. Mnaenda kwa IG kufanya nini? Kumwambia aangalie kesi? Kwani ni vitu vya kwenda kumwambia? Yaani mna time ya kwenda kwa IG kumwambia hebu watu wa compensation ifanyike, watu waliuawa, Rigathi Gachagua alishambuliwa kwa kanisa. Oh, you think they don't know what to do? Wanajua kitu cha kufanya, but why are they not doing? Kwa sababu wao ni watu ambao wamekuwa employed. Jamani, ni kama kuingia kwa nyumba ya mtu upate mfanyikazi umwambie wewe nenda ukapige bosi wako au nenda ukamfanyie bosi wako uchunguzi utuambie ni nini kilichofanyika. Sawa, hiyo ni kwa hiyo angle, and I'm not saying that hawafai kuambiwa or hawa watu hawafai kuenda, lakini it's a waste of time kwa sababu number one, Tunajua namna ambavyo wana operate vipi. Hawa ni watu ambao wanapokea orders. If at all hii issue walitaka kuisolve, ndugu yangu, tangu watu wanauawa tumemaliza sijui miezi ngapi, wangesha solve zamani sana. Umepata? These are people ambao, and I'll tell you the reason why, hata wakienda kila asubuhi kila asubuhi kuambia kwamba solvini hizi kesi, watu waliuawa, sijui Gachagua alishambuliwa, sijui tunataka hivi na hivi, sijui mnataka mtu ashua. Ndugu zangu, that's a waste of time, and I'll tell you the reason why. Hawa watu kuenda kwa IG ni kupoteza time. Umenipata? And number one, hata tusichelewe, yani hatutaki kupoteza muda hapa. Number one, unaona the IG mwenyewe, the IG depends on the president for the job. Hiyo ni number one. Then you're going there to tell them or him aanze kufuatilia maovu ambayo serikali inafanya, wakati hiyo serikali ndio imempa kazi. Most of the time, angalia vizuri hizi power ambazo mnaziona waga zina create pressure fulani, yani even without direct orders. President mwenyewe may not even need to say don't arrest them. Yani the pressure is indirect. So most of the time unakuta pia senior officers often act in ways that protect those in power to stay safe themselves. Yani these are things they should know before hata wampige move yoyote. Yani going to IG kumwambia nao sasa anza kuinvestigate serikali ambayo inaonekana ilihusika kwenye mauaji ya watu au mashambulizi ya Rigathi Gachagua ni kama kuenda kumwambia chezea kazi yako, because at the end of the day they are not independent. Police leadership is not fully independent. Umepata? Hakuna sehemu eti utaenda umwambie IG eti mtu wa Ruto fulani ama CS fulani kuna namna aliorganize. We, haiwezekani. Hawako ingekuwa sisi tuna, in fact, kama mapolisi wetu wangekuwa independent, me I'm telling you, hata siku mbili haingepita watu wangekuwa washakamatwa hapa. Si mashambulizi ilitokea weekend iliyopita mpaka leo one week mnaenda mnarudi kufanya nini? Na mnajua vizuri hawataki kufanya whatever you guys want them to do, and they won't do it, and mtaendelea tu kupiga story, mpige kelele. Tafuteni vitu vya kufanya vya maana. Yani kwani nyie hamjui kwamba arresting even government linked people can end careers? Hamjui kama inaweza ikawa hapo hapo mtu tu ametumwa kwenda kukamata sijui nani, na wanajua vizuri huyu yuko linked na serikali, dakika moja tu unapoteza kazi yako. So mnatakiwa kukaa na mjue. I don't know the reason why mna behave ni kama hata mjui Kenya namna ambavyo ina operate na idara hizi zote za ulinzi. Mnataka kubehave ni kama hata mjui namna ambavyo ina operate. Hizi investigations mtakuwa mnaambiwa tu hey, zinakuwa delayed, zinakuwa delayed, zinakuwa weekend, siku zinaenda, vitu vingine vinakuja. Afu Wakenya tulivyokuwa watu ambao tunasahau haraka, itafika point hata tena hatuongelelei hivyo hivyo, ndo itakuwa imeisha. Wewe ulikuwa ushambuliwe, ulishambuliwa, maisha imeendelea, files zina go missing, evidence haijakuwa collected properly, witnesses wenyewe hawako, wamekuwa protected, so there is nothing you can do about that, and that's the reason why I'm still insisting kwamba jamani, tafuteni vitu vya kufanya vya maana, sio kwenda kwa IG, sio kwenda. Kuna vitu wamefanya hapa opposition leaders, nilikuwa nawaangalia tu and I'm like, mnaenda IEBC kufanya nini? You think IEBC don't know what they're supposed to do? You think IG doesn't know what he or they're supposed to do? They know, wanajua vizuri sana, lakini why are they not doing whatever they are supposed to do? Because hivi vitu ambavyo mimi nakutajia hapa, Kwa sababu ya hivi vitu ambavyo mimi nawaambia hapa, eti una expect polisi aende akamate polisi mwingine ambao tayari unaona wanafanyia serikali kazi na serikali wenyewe wanapenda kinachofanyika. Bro, hesabu, fikirieni vitu, fikirieni before waste time kwenda hivyo vitu vingine, si kwenda kwa IG ama wapi. Fikirieni vitu kama hivi hapa. Hakuna polisi ataenda kushika polisi mwenzake wakati hata mkubwa hana shida na huyo polisi kitu ambacho alifanya, kuhusu kitu ambacho alifanya. Haiwezekani, au sio? Yeah, but again, sikatai mtu anazungumzia sheria. Sheria ipo, it exists, but enforcement is selective. As much as laws may be strong, but who the laws is applied to depends on power. These are things ambazo ni just common sense. Weak people face quick action. Powerful people, ndugu yangu, Hawa ni watu ambao wapo kwenye serikali tayari, washakuonyesha kwamba sisi there is nothing ambayo inaweza ikatufanyikia. Ni hivyo, ni hivyo. So public trust is sacrificed at some point for political survival. So sometimes tunataka pia ku protect political stability or those who are in power. Umenielewa? So hakuna polisi ataenda kukamata polisi mwenzake ama mkubwa wa polisi unless otherwise. But kwa hii siasa ambayo inaendelea itakuwa vigumu sana, and that's the reason why I said hakuna kitu ambacho mnafanya, kwa sababu baada ya kwenda huko niliwasikiliza, nilitega sana masikio niwasikilize wakiwa hapo Marikiti Market. So nikawa nasikiliza, so hawa watu wanasema nini? The reason why they went there ilikuwa ni kwa sababu gani? Walikuwa wanataka nini? Na ni nini itafanyika? Like after that walikuwa promised nini? Unapata eh? Wao walienda wakakutana na IG. Then wakawa promised nini? Umenipata eh? Wasikilize hapo uniambie kama hapa kuna kitu ambacho waliambiwa cha maana ambacho kitafanyika.
Haya, Nairobi oye! Nairobi oye! Kanairo oye! Happy New Year! Nairobi muko sawa sawa? Mliingia jijini asubuhi kutafuta kitu ya kupeleka nyumbani. Maisha ni ngumu, si ngumu? Lakini mnavumilia. Situvumilie tu, siku zimebaki chache. Mwenye kutuletea shida ni Kasongo. Sasa hapa Nairobi munasemaje? Ate Nairobi munasemaje? Ate Nairobi munasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Tumefika hapa na viongozi wa kitaifa, mama wetu Mheshimiwa Martha Karua. Tumefika hapa na Mheshimiwa Attorney General Justin Muturi. Tumefika hapa na Cleo Malala. Tumefika hapa na Eugene Wamalwa. Tumefika hapa na kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Kanairo oye! Kanairo oye! Tulikuwa tumeenda pale kwa polisi, kwa Inspector General, kumwambia polisi walifanya makosa kutuma askari kanisani kuua mama na watoto. Hao watu najua pia polisi walikuwa wametumwa na Ruto na Murkomen ati wamuue Riggy G ndani ya kanisa. Sisi tumemwambia hawa, tumemwambia IG, hao polisi washikwe wote wapelekwe kotini, na tutarudi kwake tarehe 16. Kama hao askari hawajashikwa, tutaitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Kanairo oye! Muko chonjo? Tukiita maandamano mtatoka? Tutoe huyu Kasongo na huyu Murkomen na huyu IG na mtu anaitwa Langat. Hao polisi wamegeuka wa Kenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi, polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra, ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani, na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambee! Kasongo aende asiende? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameumiza watu ya Marikiti? Kasongo aende asiende? Unajua ameshikana na gavana hapa anaitwa Sakaja.
Ndiye ameumiza hii watu ya Marikiti. Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term? Harambee! Si Kasongo ameharibu masomo? Anasema ati anapeleka sisi Singapore. Ni uongo, si uongo? Ni muongo, si muongo? Sasa unajua yeye anatubeba ufala. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko, akakuja kwa mfuko yetu, ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Ni muongo, si muongo? Aende asiende? Aende Singapore ama aende Sugoi? Aende Singapore ama Sugoi? Wangapi wanasema Kasongo aende Sugoi? Mimi nauliza hapa jijini, mtatusaidia kuchagua watu wae wako kwa United Opposition, watu ya DCP, watu ya Wiper, watu ya PLP, mtatusaidia tufukuze watu ya Kasongo? Wangapi wanasema tutasaidiana tufukuze watu ya Kasongo? Harambee! Ya mwisho ndio niita viongozi. Huyu Kasongo akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Si mimi nijifanye ni Kasongo? Watu ya Nairobi nimekuja hapa, watu ya Marikiti, mnajua nyinyi watu yangu, mnajua mimi najua kupanga maneno. Watu ya Nairobi msikuwe na wasiwasi, mimi nimepanga vizuri sana na wataalamu, mkinisaidia, munipatie miaka 5, nitafanya Nairobi kuwe kama Singapore. Wangapi wamekataa mambo ya Singapore? Sasa nyinyi watu ya Nairobi, mbona mnakataa mambo ya Singapore? Mimi nimeenda pale kwa Wajaluo, nimeongea na hawa, nimewapanga vizuri, nimeambia Wajaluo hii Singapore ni kitu moja na Canaan, na wamekubali. Mbona watu ya Kanairo mnakataa na Wajaluo wamekubali Singapore ni kama Canaan? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Okay, sawa sawa, but nyinyi mkae mkijua kwenda kwa IG, kwenda chochote ambacho kinahusiana na serikali. Hawa mimi nawaitaga wafanyikazi wa serikali. Yani kama ni lazima muende huko, tafuteni, yani hata kuweni tu na mkutano sehemu, yani hata kwa sababu you guys are wasting your time. You know very well whom they are working for. You guys, you know very well what they are supposed to do. And even those people who are in those offices, the people who are in those offices, they know very well what they are supposed to do. So you don't need to go there and start telling them now this is what you're supposed to do, or you are waiting for this and that. They know their work. But again, it depends. Umenielewa? It depends ni nani anafanyiwa kazi na ni akina nani wamechokozwa na hivyo. Na yani ndo maisha, ndo sisi jinsi. Ndo maana tunaomba siku za usoni kama tukipata viongozi wazuri, tuhakikisheni hata hizi bodies za usalama zinakuwa independent. Wanaweza wakaona issue imetokea bila kujua, bila kujali, yani mimi, bila kujali nani amechokozwa na nani hajachokozwa. Yani bora tu nani kavunja sheria. Yani nani kavunja sheria is just enough. Sio lazima tena twende huku, twende huku, si tufanye nini na nini. Ah, hapana. I don't think kama inaweza ikatusaidia. Alafu sasa tuingie rally Kisumu. William sasa hivi yuko Kisumu. Au niseme Nyanza, Luo Nyanza. Yuko huko Luo Nyanza, and si nilikwambia kabisa sisi kama wananchi tunakosea. Okay, sijui ni kusahau ama ni nini, but ni vitu, ni memories ambazo najua ni zinaweza zikaa chungu kidogo kwa watu ambao maybe familia au watu wao wa karibu walipoteza maisha yao, lakini kama kuna watu walipigwa nyakati za Ruto wakati wa maandamano, kama kuna watu walipigwa ni watu wa Kisumu, waliuawa kinyama, wengine walikuwa wanapigwa vibaya. Sio kama mlikuwa mnaona hizo nani, mpaka kuna wakati viongozi wenyewe walikuwa wanasema mbona wanatupiga hivyo, mbona wanatuua, mbona wanatufanyia vitu kama hivyo. Ilikuwa vibaya sana, ilikuwa vibaya sana. But nimekuja kushangaa viongozi wa bunge kutoka Luo Nation, yani bado wana nguvu ya kuenda kumobilize ili Ruto aende.
I'm like, there is no problem Ruto kutembelea Luo Nyanza ama Kisumu ama Siaya ama wapi. But again, I wish angekuwa anatembelea after amesha solve yale matatizo ambayo yalikuwepo pale. Si kama tunaelewana? And mimi ninapozungumzia matatizo ambayo yalikuwepo pale, mimi nazungumzia hizi si compensation, tumekuwa na 10 point agenda, kumekuwa na vitu ambavyo wao kama serikali walitaka kufanyia wananchi ambao waliathirika kwa namna moja au nyingine wakati wa maandamano, Kisumu ikiwa miongoni mwa sehemu ambazo ziliathirika pakubwa sana, watu hao wakauawa, wengine wakawa walemavu, ikawa ndo hivyo. Lakini why are they doing that kama viongozi kutoka Luo Nation? Ni picha gani wanajaribu kutuonyesha? Alafu pia na nyie wananchi, mbona mnakuwa hivyo warahisi? Yaani kwani shida ni gani? Yaani ama mimi ndo sielewi. Or nisijaji, but maybe ni mapema walijitokeza tu kumuona William Ruto, but bado wanakumbuka hivyo vitu ambavyo vilifanyika. I don't know. Mi nimechanganyikiwa hata sometimes. Sababu nilikuwa naona hizo, nilikuwa naona rally, nilikuwa naona picha za rally and I was like, watu wa Kisumu hata na nyie pia mmedanganywa, all of a sudden mmeshift, yani you guys Ruto two term, like hivyo tu kirahisi. Ah, nikasema hapana. Ah, nikasema hapana jamani, angalieni, angalieni. Mtu asikwambie yeye hawakutoka, walitoka, walitoka, walitoka kwenye hizo rallies zilikuwa zimejaa. But again hizi ni signs tu mnamtumia huo president kwamba sisi hata tumesahau hata au kutukosea, yani sisi bora viongozi wetu wamesema tukufuate, tutakufuata tu. And nilishangaa jamaa kwanza anasema namna si akina nani hawana akili, si hawa opposition leaders, mi hata sijui eti hawana akili si, sasa kati ya wale watu ambao wanashangilia, and I'm sorry to say this, najua itakaa kama insult, lakini I'm sorry to say this, unpopular opinion though. Hivi wewe ambaye umesahau kwamba kuna watu wenu waliuawa na ukashangilia na ukaonyesha upendo na ukaonyesha kwamba this is the right person, na wale ambao wanawatetea huko wakisema jamani, watu waliuawa wanatakiwa yani compensation, wanatakiwa kushughulikiwa. Nani ana akili? Lakini tuongee tu kweli, nani ana akili? So sometimes watu wetu wa Kisumu, I mean, sio kutuangaisha, lakini mmetuangusha. Sasa hii ni picha gani?
Area. Sawa sawa. Na nitakuwa hapa Jumatatu mambo ya nyota. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Kisumu muko? Jumatatu mimi niko na date na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Jumatatu mimi nakuja na pesa shilingi milioni 450 ya vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Mnanielewa? Kwa hivyo tutakutana hapa kwa sababu tunataka tupatie nyinyi vijana pesa, muinue biashara yenu, muzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kisumu na Kenya isonge mbele. Tuko pamoja jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tumalize ukabila, tumalize ubaguzi, tumalize kisirani, Kenya iwe moja. Na nasikia Oburu alisema, si mnajua Oburu Oginga? Kwanza mimi nataka niwaulize, mimi nataka kuomba ruhusa yenu, nataka kuwaomba ruhusa. Sisi tumesema hivi, ili tumalize ukabila na tumalize ubaguzi na tumalize chuki na tuondoe kisirani, tuunganishe kwa serikali, tuwe na mazungumzo kati ya chama ya UDA na chama ya ODM, tuonze na tuunde serikali ya kule mbele. Mimi nawauliza watu wa Kisumu, nawauliza ruhusa, chama ya UDA na ODM waongee. Munasema chama ya UDA na ODM waongee, tutengeneze serikali ya kule mbele. Wangapi wanasema tuongee? Kisumu munasema tuongee? Oburu Oginga na William Ruto waongee, tuunde serikali ya kule mbele. Si nyinyi mnajua mimi ni fundi wa kuunda serikali? Hiyo kazi mimi naelewa. Hawa watu hawa wa kisirani, Hawa wa kiburi mingi, hawa wa sarakasi na vitimbi, tutawamalizia asubuhi na mapema. Na watu tutawanyorosha asubuhi, early morning, watakuwa wamekwenda nyumbani. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kisumu, si kiongozi anachaguliwa kwa ile mpango ako naye, kwa ile maono ako naye, kwa ile kazi amefanya? Sasa wale tunashindana na wao ni watu wa vitimbi, watu wa chuki, watu wa ukabila, watu wa kisirani, watu wa makasiriko. Hawa watu ni wa kuchaguliwa kweli? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata nyota hawana, na akili salala. Yani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe mnawajua wale jamaa, mnawajua wale jamaa, ati maono na mpango na sera na mpango na ajenda na akili. Sasa mambo yao salala, hao watu wako na shida mingi sana. Kwa hivyo watu wa Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Hebu nione watu wa tuta hapa Kisumu. Niko hapa na viongozi wengine wenzangu. Niko hapa na deputy governor wetu. Wapi nduru ya deputy governor wetu aseme jambo?
Kisumu wale wamekaribisha His Excellency the
And I'm sure 100% hawa viongozi, hawa wabunge walio Nyanza, Kisumu, wapi huko, ambao walienda na William Ruto huko kumkaribisha huko, kama wangetaka hivi vitu vifanyike kwa njia ambayo inatakikana ingefanyika, unless otherwise. Kama wangetaka compensation, tutembelee mlango baada ya mlango, tujue nani aliathirika kivipi, alipoteza nini na nini, tuangalie. Alafu Ruto kuna namna yani watu wana feel wao, yani nyinyi viongozi mlitushughulikia kwa kiasi hicho, yani mlitaka kuonyesha dunia kwamba jamani, Mlitaka kuonyesha dunia jamani, sisi tunawapenda watu wetu, na ndio maana tumehakikisha kabisa wana haki zao kwanza, afu huyu ndo anakuja. Yaani mtu jamaa from nowhere tu after kuwapiga alafu anakuja alafu mnamshangilia. Nyie mnajua mnavokaa wapumbavu kweli? Oh, unajua wanavyoangalia tu wanasema ah, rahisi sana. Deal nao chap ni dakika kidogo sana watu nisha deal nao. Hivyo ndo wanaangalia. They are feeling like ah, hapa hakuna kitu. So number one, mimi niliona those leaders they just ignored justice first. Yani watu walikufa wakati wa maandamano. Mimi naamini justice inatakiwa kutangulia politics. Kumwelcome William Ruto sio vibaya, lakini welcoming him before resolving, that being shows wrong priorities. Yani hata priorities, yani hata sijui viongozi wanafikiria hesabu gani hapo wamepiga. Nashangaa wamesahau, they forgot the families pain. Families walipoteza wanao, wasichana kwa wavulana. So seeing leaders celebrating before compensation, yani inaleta ile feeling ya yani compensation ina, yani hawataki kucompensate hawa watu. Hizo tears even doesn't matter. Yani wanaona kabisa nyinyi mlilia iliisha, tuendelee mbele. Ime weaken their moral voice. Huwezi ukawa leo unalilia justice then kesho una smile with power. Viongozi wenyewe wanaonekana dishonest, sio watu ambao ni wa kweli. So kama wangekuwa watu wa kweli, kuna vitu ambavyo wangekuwa wanafanya sasa hivi before Ruto akuje. And I've been saying this, hata bargaining power sasa hivi walishapoteza. Unamkaribisha vipi? Hii inamaanisha tayari umelose ile pressure. I wish wange demand kwanza hizo pension.
Iwe kama example kwa watu wengine ambao pia wapoteza maisha yao, kwamba uliona viongozi wa Nyanza walivyofanya, wao walihakikisha Ruto ana compensate watu wao kwanza before hata kitu kingine kifanyike. Hii inaonekana more of betrayal kwa youths, kwa vijana. Youths wali protest believing viongozi stood with them. Wanakuja wanadanganya wananchi tena, wana welcome those leaders without even settling those issues ambazo zilikuwa pale. Jamani, hiyo si ni kama kuwauza ama ni nyie mnaonaje? Tayari hata wanatuonyesha kwamba yani life imekuwa cheap. Life imekuwa cheap kabisa. Vifo vya namna hiyo vikiwa bwana tena havishughulikiwi, inaonekana it's just a normal thing. Mtu pigwa risasi, uawa, maisha iendelee. Viongozi wenyewe hapo tayari wamesha choose politics over people. They don't care. Nyinyi bora sisi tuko ndani. Nyinyi hakuna kitu kingine tunaweza tukasema. Wanataka kunormalize ukimya baada ya vurugu. Yani wana normalize silence after violence. So hivyo ambavyo wameenda, violence inakuwa normal, inakuwa kitu cha kawaida. Kesho vijana wanaweza wakauawa, wanaweza wakapigwa, wanaweza wakafanya chochote. Alafu hakuna kitu ambacho kinabadilika kwa sababu watangoja baridi ingie, kesi ipotee, afu tena wanarudi. Nini nini, inakuwa normal tena. Mtu mjanja mjanja tu ambaye anajua akili yake, yani akikaa chini akiangalia vizuri ataona oh, hapa hata watu hawafai tena kuaminiwa. Unamwamini vipi? Na mbona alikwambia uende maandamano? Umeenda maandamano, umeuawa, kesho unamuona amerudi na the same same person ambaye alikuwa anatuma watu wawaue. Jamani, viongozi wetu sometimes mi sijui tu, mimi sijui tu, lakini lastly what I can say about that issue ni they missed a historical chance. Hii ndo time viongozi wa ODM wangekuwa wana shine kabisa like sisi compensation hatuna shida nawe, lakini make sure kwanza, kwani ni pesa ngapi ndugu yangu? Kwani ni nini? Ni nini? Kwani ni mbona hawataki kufanya? Like sio kitu ngumu. Mimi kwangu mimi sio kitu ngumu. Yaani na serikali hii jinsi ilivyo na hizi pesa za Nyota hizo ndo wangekuwa wanafanya compensation huko, hata hakuna mtu ambaye angekuwa na issue hapo, angekuwa umefanya kila kitu. Timing, priorities, hao watu sio wana ni nini? Personal interest. Hapa ni personal interest tu unaangalia, hata sio mambo ya public interest, personal interest. Wenyewe wamechanganya youths, youths are just confused, hata hawajui. Hakuna hata zile clear conditions ambazo zilikuwa set. Yaani vitu vipo tu. Haya, sawa, ndo mambo yao, ndo wameamua kufanya hivyo. Sasa sisi tutafanya nini? Wao ndo wameamua wakaona kabisa, hivi ndo mambo yanataka kwenda, so ni sawa tu, but tunasubiri kuona kama itakuwa hivyo, but tunasubiri pia the other team opposition waanze kuingia mitaani mitaani, waone ni kitu kipi wanaweza wakafanya. Now back to akina Rigathi Gachagua, opposition leaders, tokeni Nairobi, tokeni Nairobi. Hizi ofisi za serikali you guys are wasting time. If you guys are serious, the more mnampea time Ruto, the more ana convince watu huko rural areas. The more inafaa iwe bumper to bumper. Wache bumper to bumper, msimpe nafasi. Mkimpa nafasi, kuna mtu anakaa anaona na hiyo opposition wako weak sana. Yani mimi naona kama wako very weak. Yani sisi ama tumrudishe tu Ruto. Yani hiyo fikra ndo hatutaki kuweka kwa watu. Nyie kama mko serious kama opposition leaders, acheni na mambo ya IG, sio AB, ingieni huko, ongeeni na watu, waambieni maujanja ambazo ziko hapa, waambieni ukweli, watu wajue ukweli ambacho kinafanyika. Lakini sasa nyinyi mkikaa hapa Nairobi, mnazunguka zunguka hapa town, what do you expect? Yule jamaa atawatangulia huko na ataconvince wale watu na itakuwa ni blunder. Itakuwa ni blunder. Nairobi youths already know the truth. Sisi hapa tushajua. Kwani maandamano zilikuwa zinafanyika wapi zile kubwa kubwa? Si ni huko Nairobi vijana walikuwa wanajitokeza. Washajua kuna cost of living, high cost of living, wanajua kuna joblessness, wanajua kuna broken promises every day. Hata tena hawataki tena watu wa convince. Hii Nairobi hawataki tena watu wa convince. Na Ruto hawezi kudanganya watu wa Nairobi, ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana Ruto kuja kuconvince watu wa Nairobi, lakini huko watu wa ushago ni rahisi sana, kwa sababu ndo wanawaletea hizo 1,000, 2,000, mambo inakuwa kazi inakuwa rahisi. But again, those rural voters decide elections. By the way, hata kama hawajui hivyo, hata niwakumbushe, rural voters decide, wanaamuaga vipi mambo yanaenda huko huko rural. Bado ndo unakutaga government propaganda swaga zinaanguka fast hivi pap, anaona tu kwenye mitandao hivi anaamini haraka. Nendeni mkamtangulie huko. Imagine hizo rural areas bado wanaaminiki viongozi ambao wanawatembelea ndo wanawapenda. Do you know that? Yeah, like rural people still believe leaders who visit them. Wana believe when a leader comes in person, hey, wanaona hey, wanatuheshimu, anatuheshimu. Sasa mkinyamaza wataona kabisa ni kama you guys don't care. So you have to time, manze, time ni very important. Make sure huyu jamaa mnakuwa nyuma yake. So hawa watu pia rural areas wanategemeaga yani maneno ya mdomo, yani mtu anavyoongea ndo hivyo. Okay, ni hivyo, nani alisema hivyo, wanaamini kabisa. Niendeni huko mkaongee. Alafu amjuagi tu Ruto mwenyewe hapa anapoenda hizo rural areas, yeye ndo anakuwa strong. Why? Sababu anajua kudeal na wao, naambia hivi, nawaachia hii, nafanya hivi, promises nyingi, unakuta wanakuja wana trust. So nyie kama opposition mkienda pale, mna explain clearly the reason why hizo ambazo mnaambiwa haziwezi zikasolve matatizo yetu. Yani nyinyi ni bumper tu, yani akijaribu tu kuongea hivi, when yule jamaa anajaribu kumeza hivi, mshafika, mshatoa, mshamwambia uongo, Singapore uongo, sio nini nini, hiyo anawadanganya, inafaa kwenda hivi na hivi na hivi. Hapo unajua mnaweka watu on toes kabisa, unajua hey, kumbe huyu Ruto ni mkora, huyu alikuja akatuambia hivi na hivi, kumbe hata sio hivyo. But time favors most of the time, by the way, hata mkiangalia time mara nyingi huwaga ina favor serikali, sio opposition. And the longer opposition anangojea, the more Ruto anakuwa na hiyo, yani ana convince even those undecided voters. Early action huwa ina break that advantage kwa watu ambao hawajui. So watu wanafaa kwenda huko. Vitu ambavyo vinazungumziwa hapa nani town cities ni tofauti na zile za rural, kwa sababu sasa kwa mfano kama huko watu wanazungumzia tu fertilizer, maybe markets, maji, mambo ya health, nini, roads, Wanataka kusikia specific solutions, sio mambo ya Nairobi politics. And I'm not saying that hawafai kupiga nani campaign zao, lakini hawafai kujirudia hapa Nairobi. Najirudia, kwani hamna mnajirudia vipi? Hamko serious au? Wewe ni serious, endeni huko sehemu zingine. Yeah, so kuwin people's hearts hizo dakika za mwisho mwisho inaweza ikawa ngumu. So nyiwe watu bwana, hakikisheni bwana mnaenda na time kidogo. Time, hamna time. Time imebaki kidogo sana. So ndo ambayo nilikuwa nayo kwenye recap. Kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Nyando. Ah, jodala untie. Wane two term, two term, two term, two term, two term, two term. Rais wetu, sisi kama jamii tumeamua ni two term. Na vile tumeamua tena kwa kupitia kiongozi wetu Oburu Odinga ni ya kwamba hatutatoka kwa hii serikali yako mpaka dakika ya mwisho. So you have a job to embrace us, to work with us and to shepherd this country. Mheshimiwa Rais, you are the only president out of the five that we have had ambao wameangalia equity in distribution of national resources. What is happening here today is happening all over the Republic of Kenya. For those who are telling us our country is divided along shareholders and non-shareholders, we have no time for them. And Mr. President, we have opened the gates for you to speak with your brother Oburu Odinga. As a community, we have given you that mandate. And Mr. President, if William cannot help us, we will talk to Samoei. If Samoei cannot help us, we will talk to Ruto. And if Ruto does not listen, we will revert back to William. And the process will continue until we win.
the next round of elections. God bless you. Asanteni sana.